A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuko katika kipande ambacho kwamba kinasema cha dua, wa as'aluka bijudik an tudniyani min qurbik. Tulifikia katika hichi kipande min qurbik, tukasema kwamba qurb ni ile Imam anataka kuishiria maqam ya qurb, maana katika hivi vipande an tudniyani min qurbik wa an tuziani min shukrik wa an tulhimani min dhikrik, hizi tatu zote ni maqamat, yani zote ni ngazi ambazo kwamba Imam alikuwa anauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maqam ya kwanza ni maqam ya maqamul qurb, ni maqam ya mtu kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukasema iko na sharti yake na masharti yake. Lakini sasa uhakika katika kikao hiki tutaongea kuhusiana na uhakika wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina ambatana na mambo mawili, yani iko na vitu viwili. Ya kwanza kabisa ni ile ambayo kwamba ni ile uhakika ambayo kwamba tataallaqu bil abd, ni ile uhakika ambayo kwamba inaambatana na mwanadamu, inafungamana na mwanadamu. Sasa mmoja maulama anasema fahuwa yaqumu bima huwa alayhi, huyu mwanadamu anakuwa ni mwenye kutekeleza, yaqum, anatekeleza bima huwa alayhi, kwa yale ambayo kwamba anafaa kuyatekeleza na amewajibishiwa, minataqarrub li rabbi, kujikurubisha na Mola wake, lakini kupitia nini? Min khilali dhikrihi, yani kupitia dhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, wa munajati, na kumuomba uokozi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaendelea anasema wa tasfiyatihi, na kujaribu huyu mja kusafisha kila wakati qalbi, kusafisha moyo wake, yani kila wakati awe ni mwenye kujaribu kusafisha moyo wake, au asafishe moyo wake kila wakati. Katika kusafisha moyo, miongoni mwa masharti za kusafisha ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutoa takataka zote ambazo kwamba nafsi huwa inabeba. Kisha anasema wastihdari, na kuzivuta na kuziweka karibu sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi hiyo peke yake, watakhalluq, na kujipamba bil akhlaqil hasana, na kujivisha tabia ambayo kwamba ni tabia njema, wal intiha, na kujiweka mbali na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kumkataza huyu mja. Kwa hivyo yale ambayo kwamba katika hii nukta ya kwanza, yale ambayo kwamba yanayofungamana na mwanadamu ni haya ambayo kwamba tumeyasema. Kwa hivyo uhakika wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwanza kabisa inayotokamana na mja mwenyewe, kwa hizi nukta ambazo kwamba tumeyasema. Kisha nukta ya pili, uhakika wa pili, tataallaqu billah, ni ile ambayo kwamba inafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alistijaba liabdi, kwa kumjibia mja wake wakati ambao kwamba mja anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe yuko karibu naye. Mnakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara akisema kwamba wa idha bismillahir rahmanir rahim wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sasa katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa uhakika ya kwamba Mja ambaye kwamba atakayemwomba wakati wowote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumjibia. Kwa hivyo nukta ya kwanza ni kwamba hii uhakika wa pili inafungamana na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumjibia huyo mja, lakini pia si hiyo peke yake, na kumfikisha, kumshika mkono huyu mja, kumshika mkono huyu mja na kumfikisha katika matarajio ambayo kwamba anatarajia. Maana wakati ambao kwamba utaamua kuanza kufuatilia hii maqam ya qurb, ni kwamba unajitoa, unajitoza katika ladha ya dunia, unajitoa katika takataka ambayo kwamba yamo duniani na kushika njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia njoo mja wangu. Kwa hivyo ukifika karibu naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe ndiye ambaye kwamba atakushika mkono na akufikishe katika ile matarajio ambayo kwamba unatarajia. Mmoja wa maulama wetu wakati ambao kwamba alipokuwa yuko darasani, baada ya darasa alikuwa anasema kwamba ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa anasema kwamba wewe mwanafunzi kama mwanafunzi, ama wewe muumini kama muumini, jaribu kwenda kivyovyote. Ni kama vile doli, ule mdoli ambaye kwamba sisi tunanunua dukani, wakati ambao kwamba utakuwa ni mwenye kuibeba utaibeba, utaiweka chini utaiweka, ukitaka kuishika mkono kuichezea nini na nini na kuivuta kupeleka. Sasa anasema kwamba alikuwa anatuambia kwamba wewe kama muumini inafaa kama ni mkono wako uwe unadhihirisha ile kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni mguu wako uwe unaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, mdomo wako iwe ni ulimi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simaanishi kwamba ulimi wa uhakika, la, yani maneno yako yawe ni maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kukuamrisha wewe kuyasema na kukuwekea mipaka. Kisha mwisho anasema liyatasharafa alabdu bitaqarrubi ilayhi, ili huyu mja wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomshika mkono na kumvuta aende karibu naye, sasa mja ataanza kupata ladha ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndo mmoja wa mwanachuoni anasema kwamba idha lam yatahaqqaq, ikiwa malengo haya hayatakuwa maneno, mambo haya mawili hayatakuwa ni yenye kuwa ni yenye kutimia, au ahaduhuma, au moja hizo mbili, yani ya kwanza mja yeye mwenyewe kujisukuma, au ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshika huyu mja na kumpeleka sehemu ambayo kwamba anatarajia huyu mja kufika. Kwa hivyo haitakuwa nenye kuwa nenye kutimia safari ya huyu mja. Kwa hivyo ndo anasema au ahaduhuma yabqa al-insan muhatim bihujub dhulmaniya, bado huyu mja atakuwa ni mwenye kubaki katika dhulma, huyu mja atakuwa ni mwenye kubaki katika giza, huyu mja atakuwa ni mwenye kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamna'uhu min al-qurb al-ilahi, ambaye kwamba hivi vitakuwa ni vizuizi vya yeye kufika karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa ni wenye kusoma hadithi moja ambayo kwamba ni hadithi nzuri kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala Jibrailu fi lailati al-mi'raj, yani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasafiri akiwa pamoja na malaika Jibril, alimwambia inna baina Allah wa baina khalqihi, hakika baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina viumbe vyake 90,000 hijab, kuna hijabu 90,000. Allahu akbar! Yani hijab, yani ndo tuweze kufika kwa maqam ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuna hizi hijab 90,000. Wa bainahu afan wa aqrabul khalq ila Allah, na viumbe ambao kwamba wako karibu na Mwenyezi Mungu. Sasa Jibril ndo anamwambia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema aqrabul khalqi ila Allah, na kiumbe ambacho kwamba ambaye kwamba yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ana ni mimi Jibril wa Israfil, wa bainana wa bainah, na baina yetu sisi na baina Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, arba hujub, tuna vizingiti au hijabu vinne. Ya kwanza ni hijabu min nur, ni hijabu ya nuru. Ya pili Ni hijabun min dhulma, ni hijabu ya giza. Ya tatu ni hijabun min ghamam, yani hijab ya mawingu. Alafu ya nne hijabun min ma, ni hijabu ya maji. Je, sisi ambayo kwamba tunaasi kila kuchao, sisi ambao kwamba tunaingia katika maasi ya kila kuchao, sisi ambao kwamba tunadanganywa na dunia kila kuchao, je, ni mahijabu aina ngapi ambayo kwamba yako mbele yetu ndio tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ni jukumu letu sote ili tufike karibu na Allah, ili tutake kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufunge safari ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, tufunge safari ya kuizuia nafsi, tufunge safari ya kusahau ladha ya dunia. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.